Ila Nature FC tafadhali pia tunaomba mkuje kwa inspection.
Chinga.
Anaitwa Chairman Rai.
Bila kusahau promoter Zuli Hamso wa Zuli Empire.
Naam.
Ikiwa wanaenda rasmi kuhakikisha kwamba tunafungua michuano hii.
Na yupo pia pale sports coordinator wa FIXTV Bwana Lewis Makemba.
Aha. Makemba.
Mimi wasipendi sana ile jina lake la mwisho.
Kwa nini?
Nyonga.
Aya. Lakini ni moja ya jina unique.
Ananyonga nini?
Jina la ukoo hilo.
Okay, msinifuate tafadhali.
Kidogo watu wasingekuelewa.
Hapo ndo nilijua.
Lakini pia tuwakumbushe wakazi wa Kamberibe kwamba mitanange hii ilianzia wapi?
Mitanange hii ilianzia pale katika wodi ya Kisurutini, ikiwa ni eneo bunge la Rabai ambapo tulipata washindi wawili. Tena tukaenda moja kwa moja hadi wodi ya Kasemeni ambapo ni eneo bunge la Kinango, na pale pia tukapata washindi wawili.
Ndio. Aha. Ndio.
Tena tukafululiza moja kwa moja mpaka kaunti 001, kaunti ya Mombasa, katika eneo bunge la Jomvu, wodi ya Miritini, na tukapata wababe wawili.
Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Alafu sasa tumekuja hapa Pangani. Ehe, leo ni leo. Tunasema leo ni leo.
Na tunasema tumekuja kuwatafuta washindi ambao tutasafiri nao mpaka maeneo ya Rabai Kisurutini.
Wawili katika grand finale
Itakuwa kubwa, na ndio maana tunasema kongole kwa timu ya Pangani, Pangani Strikers kwa kuweza kuchukua ushindi dhidi ya Homeboys.
Pangani FC.
Lakini sasa hivi mechi yenye ambayo itakuwa inafuata ni baina ya vijana wa,
Itakuwa ni baina ya vijana wa Nature FC na Tigers FC.
lakini pia wale vijana wa upande wa Kamberibe ambao wanahisi wako na talanta aidha ya kuimba, aidha ya kuchekesha, talanta yoyote ile ya kula pia.
Ya kula
Unga umepanda, kama ni kula wakalekwa.
ya kula tumecancel.
Lakini kama ni kula haina shida, kuna maembe, firimbi, vijana wakala tu, haina shida.
Na huku nasikia kunaongoza kabisa katika zao la mbele.
Haya, moja kwa moja sasa tunaelekea kwenye lango la upande wa kulia katika uwanja huu ambapo itakuwa kuna kupiga penalti.
Ndiyo mikwaju ya matuta ile.
Ishara wazi kwamba tutakuwa tunafungua mitanange hii rasmi, lakini pia tunakuambia wewe mkazi ambaye uko hapa, unaweza ukamwambia rafiki yako ambaye uko nyumbani, mwambie kwamba Fix Media na FIXTV tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunadumisha amani, lakini pia tunazuia mimba za mapema.
Vile vile pia tunasema hapana katika
Pale na super director anaitwa Robert Fixi
Robert Fix Master.
katika klabu ya Arsenali.
Cha ajabu akipiga anavua viatu.
Anasema Lakini akakataa, anasema mshahara ni kidogo. Ndio huyo unakwenda moja mbili taka.
Kwani Makemba anaweza funga sponyo?
Ya mechi ya pili. Asante sana Robert Fix, asante sana Innocent Ochienga, asante sana Mr. Rai, asante sana Musa Riki Rosi, asante sana Zuli Hamso. Tunasema asanteni sana kwa kufungua mitanange hii rasmi. Wakazi wa Kambe,
Anaitwa Abdalla Musa.
Abdalla Musa.
Yule ako na miaka 17.
Aha.
Naam, barabara kabisa. Karibu tena mpenzi mtazamaji wetu wa FIXTV. Kumbuka leo ni Fix Viwanjani, ambapo leo nimeweza kutinga katika maeneo ya Kambe ambapo kuna one day tournament, ambapo niko na ma players hapa, yani ma captains, tutakuwa najieleza majina yao kamili, hao ni kina nani. Majina yako unajulikana kama nani bro?
Ya, kwa majina ni kama Lucas Masemo, ni mchezaji wa Pangani Strikers as a captain.
Ulikuwa umejipanga vipi kuhusiana na huu mtanange wa FIXTV tournament?
Yeah, for sure tulikuwa tumejipanga kwa kweli, sababu tulikuwa tunajua kwamba mazuri yako kwenye Fix kulingana na venye tunasikia huko kwa wenzetu rumors zikiendelea hizi tournament. So tulijitahidi kama maplayer tuingie tufike zoezi kung'ang'ana hadi tukatoka na ushindi leo.
Oh, unajulikana kama nani bro?
Kwa majina anajulikana kama James Wilson,
Kutoka timu gani?
Homeboys Team Bungoni.
Ulikuwa umejipanga vipi kuhusiana na hii tournament ya FIXTV?
Tournament tulikuwa tumepanga, tumechukua zoezi kwa sababu tulisikia kuna tournament ya siku moja ambayo tunakuza vipaji kwa vijana. Kwa hiyo tujipanga, tumechukua zoezi wiki moja ili tuje tushinde, lakini tumeshindwa, lakini tunashukuru hivyo hivyo.
Na pengine wewe kama captain wa Pangani Strikers, naona leo mmevuna ushindi mkubwa. Siri ilikuwa ni nini?
Siri ni zoezi tu na kujituma, uwiano, ya togetherness, naambiwa togetherness as one, ndio tukang'ang'ana hadi tukafika hadi tumefika. Kujituma, zoezi na hata pia discipline yenye tumeonyesha na wenye tuko nayo hadi kwenye mazoezi ndio tu get up mpaka tukapata hiyo win.
Naona vijana wa Homeboys, naona mmeshindwa kwenye tanangi wa leo. Wewe kama captain wa Homeboys unawaambiaje wale vijana ambao wamekaa tu idle?
Vijana ambao wamekaa idle nitawaambia waingie zoezi, sababu ukiingia zoezi unaepukana na mambo mengi kama drugs na tabia zingine mbovu mbovu mtaani kama za wizi. Usikae idle.
Lazima mshindi wa kwanza na mshindi wa pili apatikane, tuhakikishe kwamba tunaelekea nao kule maeneo ya Rabai Kisurutini.
Ya.
Lakini pia tunawaambia wakazi wa Kamberibe kwamba mechi hizi zimekuja kwa ajili ya kueneza injili ya kuambia watu na wakazi wa upande huu kwamba hakuna kitu kizuri kama kudumisha amani.
Maana inapopatikana amani katika mitaa basi
Aha. Maendeleo huwa ni rahisi kufika na ni rahisi kuhakikisha kwamba jamii yetu inazidi kuendelea.
kabisa
Lakini pia mimba za mapema zinapokuwa nyingi, jamii yetu inafanyaje?
jamii inazorota kwa jumla.
Lakini pia itikadi zikiwa nyingi,
Itikadi nyingi chafu ama mbaya tukuwe wenye kuzikemea, kwa sababu zinapozidi basi naona tutaenda globally.
ndio. Aha.
Watakuwa wanaenda live katika YouTube. So kama uko na simu smartphone, tafadhali zama katika mtandao wa YouTube wa FIXTV uangalie Fix Mashinani ambayo inaletwa kwako na Martinez HD. Ndio inaendelea kwa sasa, tafadhali.
Mimi langu ni moja tu, discipline. Hiyo ndio imenileta hapa. Discipline, discipline, discipline. Discipline hiyo tu, sina zaidi ya hapo. Na ukikosa nidhamu tutakuweka nje, tutakuweka tu nje, alafu silaumu mtu. Na coaches ulikuwa wakati wa nne wa mkutano na tuliongea kuhusu discipline. Hata mafans pia muambie huko nje. Hii mimi leo sitaki vita kabisa. Sitaki vita kabisa yani. Kwa hayo machache tutamkaribisha chairman wa sports Fix TV.
Habari zenu, majina naitwa Rai, chairman wa FIXTV Sports. Chenye tunaongelea kwanza kabisa tunasisitiza ni discipline. Kama pengine referee hajaona kitu, kuna mchezaji pengine yuko chini, captain anafaa apate referee. Lakini kila mchezaji apate referee, au pengine mfuasi wa kutoka nje apate referee. Nataka kitu kama hiyo. Ujaribu kupiga mwenzako, timu yako tuna disqualify. Kuna kitu unapata na hutaendelea kucheza. Kwa hivyo tunataka discipline, nidhamu iwe ni kitu ya juu sana. Asanteni.
Habari zenu. Naitwa Innocent, Liaison Officer. Nasema tu chezeni game yenu leo, enjoyini game, si ndio? Si Fix TV kama kila mtu ni mshindi. So kwa ile sportsmanship, kijana vipi? Hebu naomba tupigie huyo kijana makofi. Despite the age, naona leo naona ni kama atafunga bao, si ni kweli eh? So poa sana. Natakia timu zote ushindi eh? Si kama FIXTV tunatakia wote ushindi, si hatuna ile timu tumechagua. So chezeni game yenu na mzingatie discipline eh? Asanteni sana.
Jamaa, all the best. Hii timu naona ina vijana wadogo kabisa na hii pia. Tuonyeshane soka. Sawa. Ile mambo mengi hataki. Ukicheza tu boli yako, huwezi jua Mwenyezi Mungu akupangia nini. Unaweza onekana kutoka kwako. Au sio jamaa?
Mambo mimi ni director na nawatakia tu ushindi, chezeni game kama utacheza tena usiumize mwenzako. Tunatengenezea platform, tutakuwa na wanahabari hapo, watakuja, utapigwa picha, huwezi jua opportunity yako ni gani. Kwa hiyo chezeni game poa, hivyo.
Naam, Barabara kabisa mpenzi mtazamaji wetu wa FIXTV, ikiwa bado niko katika maeneo ya Kamberibe ambapo kuna one day tournament ya Fix, ambapo niko na captain wa Tiger FC, mwingine ni Nature Boys. Kwa majina unajulikana kama nani bro?
Naitwa Juma Chango
Kutoka wapi?
kutoka Kamberibe sehemu Maireni.
Pengine mtanange wa leo umeonaje kama nyinyi wana Tiger?
Wamekuwa mzuri, vijana wamejitolea na tumepiga mchezo mzuri wa kuonekana, ndio maana tukashinda.
Mambo vipi bro?
Poa poa sana.
Wanakutambua kama nani?
Hussein Baya.
Kutoka timu gani?
Timu ya Nature Boys Chinyume kule.
Naona ume lose hii game ya leo. Pengine ulikuwa mmejipanga vipi kuhusiana na hii tournament ya Fix tournament?
Tulikuwa tumejipanga lakini kwa game kuna mshindo na mshindi bana. Kwa hivyo tumekubali tu kushindwa.
Safi nzuri. Pengine wewe kama captain wa Tiger FC ulikuwa mmejipanga vipi kuhusiana na hii tournament ya Fix tournament?
Tulijipanga na vijana, japokuwa shule wanashukua shule, lakini hivyo hivyo tulijituma nao zoezi hivyo hivyo, hata mwenyewe umeona na watoto wadogo, lakini tumejituma venye ambao twaweza, wako na skills na hawababaiki, ndio maana tukashinda.
Kuna hili swala ambalo limezuka sana hapa maeneo ya Kambe kuhusiana na mambo na amani. Sijui kama mnalizungumzia vipi?
Hiyo mimi nazungumzia, wajua mpira ndio watu leta mahali pamoja na wajenga undugu. So vitu kama hizi zinaepusha wale watu wengine ambao wanaingia kwa mogoka na mambo mengine mabaya mabaya. Unajua tukija hapa ni kama ndugu na twapendana, ndio twajenga nini undugu. Hii naona yaleta amani kwa siku ya leo yani.
Shukrani. Pengine unamwambiaje yule kijana ambaye amekaa tu idle ambaye hafanyi kitu chochote yani kupitia FIXTV?
Namshauri kuwa ajiunge na timu yoyote ili aweze kuwa na talanta, kwa sababu mpira unaweza kumkuza na kumweka mahali pazuri.
Shukran sana mpenzi mtazamaji wetu wa FIXTV. Mimi nahodha wako Martinez HD. Ikiwa bado niko katika maeneo ya Kamberibe, tunasema FIXTV, we can fix.
Kwa majina kamili ni Coach Salim kutoka Maireni. Timu yangu ni KFC Tigers. Mimi nimekuwa nahodha wa timu yangu zaidi ya miaka 6, sasa hii ni mwaka wa 7. Na ili wazo la FIXTV kuweka tournament kama hizi ni nzuri kwa sababu inakuza vipaji ya vijana kuonekana, na pia inafanya vijana wawe busy uwanjani na pia wawe kando na mihadarati, kwa sababu siku hizi tukiangalia kuna mihadarati chungu nzima ambayo inaharibu vipaji ya vijana. Kwa hivyo mimi ningependelea FIXTV tournament kama hizi waziweke kwa wingi kama inawezekana, kwa sababu tunaona kuwa ndani ya sub county nzima Rabai kuna vipaji lakini havionekani kiwepesi. Lakini tournament kama hizi zinaangazia vipaji hivyo na vinaonekana kupitia magazetini, mtandaoni, na vijana ni rahisi kuchukuliwa na kujienroll na football good teams ambazo zinajulikana, kama mfano ni Gor Mahia anaweza kukuja kuscout pia wakaja kuamua scout zao kuangalia kupitia FIXTV tournament kama hizi. Kwa hivyo ningependa na nikawaomba ikiwa itawezekana, kila msimu wakati wanafunzi wakiwa wame close pia wajaribu kuweka tournament kama hizi, kwa sababu ndo time wanafunzi wanaharibika wakiwa nyumbani, ikiwa wana shughuli za kufanya, lakini wakiwa busy uwanjani wana keep off na drugs. Kwa hivyo mimi nashukuru na pia nawaombea kila laheri na wawe na nguvu ya kila wakati kukuza vipaji vya sub county nzima ya Rabai. Shukran.
Kwa majina mimi naitwa Sami Mwachireri, mimi ni mkufunzi wa Pangani Strikers, na tunafurahi sana kwa michuano hii ambayo imeletwa hapa na FIXTV. Hii kwa mimi ambaye nacheza ligi ya county, kwangu ni mazoezi kwa vijana wangu na pia kujipima level yangu nimefikia wapi kulingana na performance ya wachezaji. Nafurahia venye timu yangu imeperform vizuri kutoka game ya kwanza na ya pili, na sasa nimequalify final. So nalenga hiyo finali na pia kwenda kupiga grand finali nikiwa na imani nitashinda, sababu timu yangu iko vizuri na niko na timu nzuri kufikia sasa hivi. Mimi kwa sababu mimi hupenda mpira, nimeucheza na mpaka sasa hivi nimesomea ucoach, mimi ni coach professionally. Naweza kwambia vijana watoke vijiweni. Huu mpira ni kazi, mpira una ajira na mpira unaweza kupa kipato cha kuendelesha maisha yako na familia yako. So ninatoka watu vijana watoke vijiweni, hiyo ndo nia yangu, ndo maana wana nurture talents na nazikuza. Juu najua kuna kesho anaweza pata ajira, pengine hakufaulu shule, lakini mpira ukampa ajira akajiendeleza mbeleni.
Unawaambiaje timu nzima ya FIXTV kwa kuleta mtanange huu wa leo hapa Pangani?
Mwanzo nawashukuru FIX TV kwa sababu ya hii kitu wamekuja nayo ya kuinua talent za mpira hapa kwetu. Naomba waendelee. Hii ni kazi nzuri sana. Juu itasaidia kutoa vijana vijiweni na mwisho wa siku itakuwa inahesabiwa kwa jamii kuwa kuna role wamecheza kama role model kwa vijana. Itakuwa ni kama role wamecheza kuinua vijana vijiweni na kuwapa hamasa kuhusu madawa ya kulevya na kulinda mimba za mapema na kueneza amani kwa jamii. Hiyo ni mzuri sana, nawapa kongole.
Naitwa Matilda Jefa, nimetoka mtaa wa Pangani, mahali kuna hiyo ground ni karibu na kwetu. Tuko hapa kusherehekea mpira na tuna furaha kuona vijana wakiwa wachangamfu. Tunawakaribisha nyote, karibuni. Kama mimi msichana, kuna venye watu huwa wako na shida kwa manyumba. Kuna yule maybe ameona mamake ameomba kitu amenyimwa, sasa lazima atoke nje aende atafute. Suddenly inakuja inafikia hiyo mahali ya kuwa anapata ball. Ni hizo shida shida tu za manyumbani, kukesha kesha, mambo tu ya mtaani. Ndio maana inafikia mahali wasichana wote wanakaa wamejaa mimba, lakini sijui kama mweza tusaidia, maanake mahali tumefikia bado watu wako na mimba na hizo shida tu za manyumbani peke yake.
Stick with you for whatever I'm coming through. Mambo yakienda mbaya, I'm gonna keep you.
Wasi Martinez HD. Haya. Nobody love you. Nobody gonna love you.
DJ.
Yes.
Nitambue uwepo wa director Job Chiba
Chile, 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 chile.
ambaye pia ni director wa Fix Media na Fix TV, lakini pia ni CEO Kaya International Band.
Ndio. Katika usijali, Chilibasi ataongea, Chilibasi ataimba. Usijali. Tumesema entertainment leo hapa itakuwa ni nyingi kupindukia.
Lakini timu yako ikishinda hapa ikienda Rabai,
Utapata entertainment zaidi ya entertainment
ili uweze kwenda kumwona ule msanii nguli zaidi Lakini kuna kitu nimependa na huko.
wa muziki. Wewe umependa nini?
Nimependa huu dance, watu hawajagundua kwamba ni kijana ambaye anajituma vizuri.
Wewe anajituma.
Kama uamini DJ
Naona. Nobody can love you the way that you do. But T N C H D Classic music. Twende twende buda. Hey. Lakini pia yupo kijana Habel Jego. Yes, yes, yes. Basi Mbungoni, vijana wa Mbungoni tunapenda muingie katikati na nyinyi tuwaone. Lakini pia pale katikati unapata jamaa na koti pale ya orange. Yule anakuletea pia kipindi pale Fix TV, anaitwa Musa Wageto. Lakini nyuma yake yupo HD Martinez. Yule katika mambo ya still photos, katika mambo ya editing. Yule anaweza kutoa rangi yako yote, anakubandika pale unakuwa mzungu unavyotaka wewe yani. Anaitwa Martinez HD. Hiyo ikiwa ni timu ya Fix TV na Fix Media. Lakini pia namuona kijana anapiga simu pale, nyosha mkono sasa nayo akuone. Yule ndo akili yule, Innocent Ocheng. Unaona kitumbo kimekubali. Lakini pia yule alikuwa GSU akawacha. Ndio. Lakini katikati pale ameshikilia kamera pale kubwa zaidi. Kijana waga anatulia sana katika mambo yake. Wametulia katika kazi zake kijana yule. Anaitwa Chiris J. Unaona venye ameweka kichwa chini hivi. List ya Mbungoni naomba niipate maana vijana mimi kuongea ni kwangu, ongeaga sana.
Ingine haidhuru.
Sijui nimlete kwenu mtangazaji nambari 1 wa kike pale katika runinga ya Fix.
TV anakuletea mwanga mashinani akiwa na Raymond Mru. Na leo hujasimama, mimi naomba leo usimame tukuone bado. Si tunaangalia habari tu, labda tunajiangalia wale wanaosoma habari ni watu kweli. Ehe. Huyo hapo. Sasa yule ndo anaitwa Mejumaa Ali anakuletea mwanga mashinani. Kila siku pale saa 1 akiwa na Raymond Mru. Raymond Mru vile vile pia ni producer na ni mpigaji picha mwingine hatari. So anapoanza kupiga picha Raymond Mru utasema si mtangazaji yake ya Mungu. Huwezi dhani kama ni yeye. Akienda kupiga ile koti yake yule kijana na tai unamsahau. Raymond Mru, usijifanye uko busy sana, najua hata upigi picha hapo saa hii wewe. Hebu nyosha mkono wa kuone kijana Raymond Mru. Kijana Ray anajifanya ako busy sana. Ray lazima uonekane, maana kama wanataka kuoa mtangazaji lazima huku Pangani pia mtu aolewe na mtangazaji. Raymond Mru pia ako na AKA yake yule. Sasa kama wewe hutaki kunyoosha mkono, mimi nitasema tu. Sasa wewe chagua moja, utanyosha mkono ama niseme jina lako lingine. Raymond Mru, nakuomba unyoshe mkono kwa mara ya mwisho.
Yeah. Kwa majina naitwa Robert Lenga.
Raymond Mru.
Mimi ni mkaaji wa Kamberibe kutoka sehemu ile ya Mbungoni. Mimi ni chairman wa Mbungoni United, timu ambayo iko katika regional FKF League. Yes.
Pengine utuambie umejipanga vipi na timu yako kuhusiana na huu mtanange wa leo?
Kulingana na timu yangu, mimi hapa natarajia ushindi tu na kutoka nambari 1 katika mchuano wa leo. Jambo la kwanza ni kushukuru serikali yetu ya Kenya ikiongozwa na Rais Ruto, ni kwamba usalama katika eneo la Kamberibe hatuwezi sema ya kwamba uko kikamilifu, lakini percentage yake iko juu, kwa maana hatuja kuwa na visa vingi sana vya uhalifu ambavyo vinaangaziwa zaidi hapa Kamberibe. Uzuri pia ni kwamba tuko na kituo cha polisi ambacho kimeletwa hapa katika eneo letu, a full police station, and we have also a patrol base station pale Bondora. Tunashukuru serikali na pia administration yetu ya hapa Kamberibe, they are very much cooperative na wazee wa nyumba kumi na wazee wa vijiji. Visa vingi havijaripotiwa na hiki ni kithibitisho. Hata mkienda katika police station ya Ribe, the rate of crime is not all that high.
Kumeshuhudiwa mimba za mapema katika watoto wa shule katika maeneo haya ya Kamberibe. Wewe kama mkazi uko na maoni gani?
Kusema la kweli, mimba za mapema, wacha Kamberibe. Let me talk about the entire Kenya itself, the whole country. Mimba za mapema nyingi zinaletwa na umaskini. Tukiweza kudhibiti umaskini katika nchi yetu, basi hizi mimba za mapema zitakuwa zinapungua. Hapa Kamberibe sio nyingi sana, kwa maana reported cases hazifiki kama 5, 10 kwa mwaka namna hii. Tunashukuru ya kwamba watoto wetu wanazingatia elimu na mambo haya ya kuzurura zurura sana hapa kwetu Kambe yamepungua, sio kama pale zamani kulikuwa hakuna vituo vya polisi, kulikuwa pia na hakuna hamasisho la watoto wa kike kwenda shule, lakini saa hii tuna idadi kubwa ya watoto wa kike katika shule zetu za Kamberibe.
Pengine utuambie unawaambiaje wakurugenzi wa FIXTV ambao wameweza kuleta mtanange huu wa Fix Football Tournament katika maeneo ya Kamberibe?
Mimi nitasema ni shukran, na hili ni tuzo ambalo limepata Kamberibe, ingawaje nasikia mmetembea kwingine, lakini hapa Kamberibe mmefanya jambo moja la kuangazia pia usalama na hata hizi mimba za mapema. Hili ni jambo tunawapa kombole na mzidi kuendelea namna hiyo. Kamberibe it's wide, Sio hapa mahali pamoja, hii iwe itaenea within Kamberibe area yote, itakuwa jambo moja zuri sana.
Ndio.
Sikutazamia kuwa kipindi cha pili tutakuwa tumewazaragaza wangu boli.
Kipindi cha kwanza kile
Ni kipindi cha kwanza ama cha pili?
ni cha kwanza ndugu.
Mimi naona ni ushindi tu kila mahali. Maana sasa kama cha kwanza na tumewapa viwili, si cha pili tutawapa kama vitatu ikamilike vitano.
Au sio?
Wewe Strikers must win, sawa?
Sawa.
Hichi kikombe mimi ninasema kama shabiki sugu.
Ndio.
Yaani shabiki yule ambaye kila nkilala nikiamka nashabikia Strikers hata nikajiuliza kwenye ndoto.
Ndio. Aha.
Yaani Strikers mpaka mbinguni.
Ndio.
Sina mengi ya kuongea. Nataka niongee mpaka kesho asubuhi.
Ndio ulikuwa hujijui, eh?
Nilikuwa nashabikia Chelsea.
Ah.
Lakini acha niulize wewe mwenzangu. Kwani ni gani yenye iko kwenye ni ya kwanza kwenye table? Niseme.
Ya kwanza ni West Ham.
Sasa mimi kwa sababu nimeambiwa, nimefanya kuambiwa kwa ya kwanza ni West Ham kwenye table ya EPL.
Asala.
Ni kwa West Ham.
Haya. Kwisha.
Bwana anaitwa Chiku. Anaitwa Chiku.
Sasa mimi nishaelewa.
Super shabiki.
Alikuwa
Alikuwa anajua kwamba West Ham ndio viongozi wa ligi kuu ya EPL.
Kwani ni gani?
wazi. Mambo vipi msichana?
Poa sana.
Mambo vipi msichana?
Poa sana.
Wewe unaitwa nani?
Mwaka.
Mwaka.
Yeah.
Unafuatilizia mpira wa Ulaya?
Hapana.
Hapana, mpira wa Kenya na mpira wa mtaani unafuatilizia.
Hapana. Nafuatilizia
Kwa hivyo wewe mtaani unamshabikia nani?
Strikers.
Pangani Strikers. Na labda yule ambaye huwaga anakufurahisha sana katika hii timu ya Pangani, yaani akikosekana pale unajua Pangani inakula mabao, ni nani?
Diki.
Nani mtaje sana aringe?
Diki.
Diki. Kwa hiyo kijana Diki, ongeza nguvu na nguvu zaidi, ukijua kwamba kuna mtoto wa kike hapa amesema asipokuona wewe kiwanjani anajua mumeshindwa, na hivi muko kiwanjani wewe mkishindwa itakuwa umembwaga sana. Sasa wewe ungependa kuambia nini vijana wa Pangani?
Wafanye bidii sana, kombe tuchukue.
Ehe, muchukue kikombe, mtashangilia sana, na mimi nitakuwa hapa kwa dakika 10 nishangilie na nyinyi.
Yeah. Sana tena.
Lakini kwa sababu sisi FIXTV tumekuja na kauli mbiu yetu ya kwamba tukatae kabisa mimba za mapema. Wewe kama msichana mdogo unasema nini kuhusu mimba za mapema?
Hata mimi pia ninawaambia kama wakipatwa neno tu.
Wakipatwa
Neno tu.
neno tu ndo kusema nini?
Wasome neno la Biblia.
Wewe unataka kuniambia wale wanaosoma neno huwaga hawapatikani?
Yaani ninamaanisha Sister Dua akitongozwa kabla apewe mimba, hiyo isiendelee, anamwambia neno tu.
Ndio. Ndio. Amfundishe neno kwanza.
Neno peke yake.
Hakikisha kwamba kijana ameingia katika mitikadi za dini, au sio?
Kabisa.
Fire, fire, fire,
6 inasema,
Inasema
"Thou shall not love me, I am young."
yes.
Oh, ni hivyo eh?
Inasema hakuna kupendana katika umri ambao uko chini
Asante. Tosha, tosha.
Ogopa sana neno.
sana. Neno ni silaha.
Tuzingatie maneno ya Sister Mwaka tuweze kuishi maisha mazuri. Na mimba za mapema jamani, tumesema tusitake. Wadada wajichunge na watoto wa kiume pia sipeane mimba za mapema, au sio?
Twende Lawi, twende Lawi.
Naitwa Lewis Makemba Nyonga, mimi ndo sports coordinator FIXTV. Na kwa hii FIXTV huwaga kuna changamoto zake ambazo huwaga tunapitia, na kitambo upange hiyo fixture, uhakikishe umechagua teams ambazo zitakuwa na discipline kwa uwanja, hazitaleta vita, huwaga inaumisha kichwa. But nashukuru Mwenyezi Mungu ananiwezesha, nashukuru chairman wangu ananiwezesha, na niko na vijana wangu ambao wako ground Wanafanya kazi nzuri. Kwa upande wa fixture huwaga tuna deal na macoaches. Tunawaita mkutano, wanajichagulia wenyewe. Hakuna cha kupendelea ama una upendeleo kwa upande mwingine. So huwaga tunaita macoaches kwa mkutano, wanakuja wanaokota karatasi pale, wanachaguana wenyewe kwa wenyewe, anajua mimi nitacheza na mtu fulani, mimi nitacheza na mtu fulani. Mwisho wa siku hata ukifika uwanjani hiyo siku ya mchezo hakuna malalamishi.
Asante sana.
Asante.
Okay, mimi naitwa Robert ama maarufu Fix. Tumekuja hapa kuandaa michuano tournament, one day tournament ya at least vijana wafanye soka ili tuweze kuwatengenezea ma platform ya kuwakuza kitalanta na pia kuhamasisha kama hamasisho dhidi ya mambo ya mimba za mapema na itikadi kali. Ndio maana yake tuko hapa kuwatengenezea vijana mazingira ya kwamba angalau talanta zao zinaweza zikakuzwa na wakatambulika kama watu wengine ambao wanaweza kuzwa na wakafanikiwa kupitia talanta zao ambao wako nazo. Kitu ambacho kilifanya tukaweza kuarrange tournament hizi kwa vijana ni kuangalia tu vile watu wako idle pale mtaani, kuwa hawana vitu za kufanya na ilhali wako na vipaji ambavyo vinaweza vikakuzwa, na sport ni afya. Kwa hiyo kujaribu kuangalia pia watu ambao tunaweza kuwatoa pale mtaani na kuangalia tunaweza wa create mazingira idleness na zile madhila ama mambo mengi ambayo vijana wanafanya ambayo yanarudisha nyuma generations nini, ilichangia kwamba sisi angalau tunaweza kuja na hizi tournament kuweza kuweka kama katika hizo tournament kuweza kuhamasisha dhidi ya tabia fulani fulani ama mambo fulani fulani ambayo yanafanyika ambayo yanarudisha nyuma vizazi na vizazi. Kwa hivyo kwa kuangalia tu wenzetu sisi, okay, tuna vitu za kufanya, wenzetu wanaona vitu za
Almaarufu Lampard, nilijaribu kumsaidia mpaka amefikia pale, na kuna wengine pia kutokana na ndani ya Kamberibe, kuna baadhi ya vijana wengine pia niliwateua wanataka wajiunge na SSSAD. Na upande wa wasanii na maneji wasanii kadhaa, akiwemo na mfanyia marketing Dogo Richi, akiwa na BM Marezi, huyo yuko chini ya management ya Zuli Empire, na wengineo ambao pia nilikuwa niko nao kama Happy C, lakini akaja tukampeana akachukuliwa na 001, na sasa hii pia tuseme management kubwa yuko nayo. Mimi nitasema upande wa Kwale niko na baadhi ya watu ambao pia wako nyuma yangu, ikiwemo kiongozi wa Zombo Ward ambaye ni Douglas Shimako Tsuma. Tukirudi upande wa Kamberibe niko na mmoja pia ambaye anajiita Yahya Juma Ali, lakini zaidi Zuli Empire anajisimamia kama Zuli Empire.
Kwa majina naitwa Eid Job Chilibasi, mmoja wa directors FIXTV, na nia na madhumuni ya kuwa na tournament hizi ni kwa sababu mpira wa miguu miongoni mwa michezo mingine ni mchezo ambao unaleta watu pamoja katika uhamasisho. Ni mchezo ambao unakusanya watu na kuondoa boredomness katika vijana. So sisi kama FIXTV tuliamua kuja na tournament hii ili kuhakikisha kwamba tunapunguza idleness katika mitaa miongoni mwa vijana wa kike na wa kiume. Kwa vijana wa kike kuondoa masuala kama ya mimba za mapema, na kwa vijana wa kiume kuondoa masuala kama vile ya kutumia mihadarati na mambo tofauti tofauti ambayo sio maadili mazuri katika jamii. Sisi kama FIXTV tuko na malengo mengi ambayo kupitia michezo tofauti tofauti ikiwemo kama tournament ambazo tumezianzisha sasa hivi, bado kuna masuala mengine ya ukuzaji wa talanta ama vipaji tofauti tofauti ambavyo baada ya tournament hizi Ambazo zilikuwa zikishirikisha vijana wa kiume. Vile vile tutakuja na tournament zingine ambazo zitakuwa zinashirikisha vijana wa kike. Kisha vile vile tutaanzisha masuala tofauti tofauti ya kuhusiana na uimbaji katika mziki, ili tuone pia upande ule mwingine tunashirikisha vipi vijana katika ukuzaji wa talanta. Asante.
Hata zile timu zingine pia muweze kukaribia. Hii ni zawadi yako uweze kuipokea mwenyewe.
Okay, tunaomba utufungie mchuano huu kwa maombi. Reverend Nzai popote ulipo. Reverend Nzai popote ulipo.
Reverend,
Sifa na shukrani tunakurudishia wewe. Kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na hata kuamini.
Amen. Ndio.
asante sana Reverend.
Okay, katika kipindi cha kutoa zawadi, hapana sasa tulisema kwamba kila timu iliyoshiriki itapata kitu ya kuendea nyumbani, si ndio? Yeah. Hata ukienda pale nyumbani utasema kwamba hii ndio tumekuja nayo.
Yaani kila mtu ni mshindi ndani ya Fix TV tournament.
Na hiyo ni kitu ambayo inajulikana, certificate zetu Fix zinajulikana na shirikisho la soka hapa Kenya, FKF.
Yaani FKF, hata FIFA wanazitambua.
Kwa hiyo hata ukienda ukirejesta sasa klabu yako katika hizi madimba za FKF inakuwa rahisi. Unasema sisi tuko na certificate hii, tunatambulika, si ndio? Timu zote zimecheza vizuri kutoka kwangu mimi kama MC nimeona timu zote zimeonyesha mchezo mzuri, mchezo msafi, hakukuwa na vuta ni kuvute baina ya wachezaji, ambacho hicho ni kiwango kikubwa cha nidhamu. Mujipigie makofi wenyewe wachezaji, tumependa sana. Ndio, wamefungwa tu kwa amani. Naona mzee pale anacheka. Mzee Jimmy. Okay. Basi tukienda moja kwa moja katika upande wa kupeana certificate kwa walioshiriki, ningependa kumuinua mzee Chimera ili apate kuwakabidhi vijana wa Nature Boys certificate yao. Na hii certificate mnapoenda nayo, tafadhali mujipange muende katika zile ligi za county bana.
Certificate.
Mtapata exposure nzuri pale.
Nature Boys.
Mtakuwa mnakuja sana kule Rabai, mtakuwa mnaenda sana kule Shakahola.
Wapi makofi ya Nature Boys jamaa? Wapi makofi?
Yes, angalia pale utabasamu. Martinez HD akufanyie haki. Cheka cheka. Ndio, wazi.
Wanasema ucheke sije kamera ika indicate ready. Okay, ningependa kumuinua Musa nikiwa na matumaini kwamba huyu ni Abdalla Musa ama ni Musa yupi?
Sasa huyu
Abdalla Musa, upeane certificate ya Pangani FC. Rick Ross, anaitwa Rick Ross huyu. Abdalla Musa, Pangani FC. Pangani ndio winner. Mtachukua kabisa mwisho. Kwani nyinyi hamtaki kuja mara mbili hapa? Okay, sawa, ndio ndugu yangu, najua kazi yangu. Ningependa kumuinua chairman wa Fix TV na Fix Media, Bwana Rai, atupatie certificate ya Tigers FC. Tigers FC. Utayarishe pia certificate ya Ribe, karibu hapo. Anaitwa chairman Rai. Hao ni vijana wa Tigers hao, waliweza kufika katika semi finali. Ndio. Hawa vijana wana uwezo. Wana uwezo. Certificate ya Ribe. Ribe akiwa anakuja kuchukua certificate ile, kijana Lawrence Bajila. Lawrence Bajila niliweza kusoma naye pale katika shule ya Dr. Kraft, si ndio? Wasiseme ni chocha. Lakini huyu alikuwa blue, si tulikuwa the Reds. Au ulikuwa green. Wakili.
Kijana Bajila ameupiga mwingi, lakini
Kijana Bajila anacheza sana huyu.
amecheza kwa kujituma sana.
Alikuwa kijana wa Greens. Alikuwa wanaongoza masomo tu.
Alikuwa achukui ribi huyu.
Hawa. Hawa walikuwa waende hata rally hawa. Watu naenda sisi watu wa red. Okay. Black Tigers, certificate ya kwenu.
Black Fighters, Black Fighters. Wale walikuwa wamevaa jezi ya njano ile kama sikosei.
Black Fighters watakuwa wanapewa ama wanakabidhiwa kwa mrazi. Najua sijakula leo.
Hata kumrazi unakosea.
Kwa mrazi.
No. Twende nalo, twende nalo.
Okay, watakuwa wanakabidhiwa certificate yao na Bwana Masud. Masud. Huyu kule Waarabuni anamuita Masud.
Masud ameshuka leo na ndege kutoka Qatar huyu bwana kuja kupeana certificate.
Masud. Assalamu alaikum Bwana Masud. Uko poa?
Kumbuka huyu ni Human Rights Commissioner.
Ndio.
Yuko hapa hapa ndani ya nyumba, anaweza kutoa certificate hiyo kwa Black Fighters.
We Black Fighters, kujeni mchukue certificate yenu na muitumie vizuri.
Na muitunze.
Mwende mpige lamination. Ndio. Inakuwa nzuri zaidi. Cheka kidogo bwana.
Wamechukua hiyo kutoka kwa Human Rights Commission.
Una
Masud, asante sana.
certificate ya Homeboys. Kwa karibu Homeboys.
Nani anakwenda kuchukua ile ya Homeboys?
Certificate ya Homeboys itakuwa inapeanwa na Bwana Yahya.
Yahya. Yahya mwenyewe yuko wapi Yahya? Karibu, karibu, karibu. Anakwenda kupeana certificate ile bwana Yahya kwa Homeboys.
Bwana Yahya anapeana certificate ile. Nikumbushe tu tarehe 1 mwezi wa 6 atakuwa hapa tena. Mungu akibariki ama akipenda katika hii tournament ya Yahya.
Inshallah.
Ndio.
Hapa hapa best player.
Certificate ya best player inamwendea kijana
Kijana nani? Kijana mtanashati.
anaitwa Zuli. Zuli ndio anapeana, Zuli ndio anapeana. Zuli ndio anapeana, Zuli si mchezaji. Zuli nataka
Inasemekana wazee wamekandamizwa, hawajapata certificate na waliupiga mwingi wazee. Wachawi wa soka. Wachawi wa soka.
Okay. Wazee waliweza kupotezwa katika dayari yetu. Mna nia gani na wazee nyinyi?
Lazima watambulike wazee.
Okay, certificate ya wazee itakuwa inapeanwa na si mwingine ni Zuli, director wa Zuli Empire. Wewe ukiwa na changamoto katika upande wa mavazi unapatana na kijana Zuli wa Zuli Empire. Lakini pia vile vile Zuli Anabeba sana wasanii kama promoter.
Au sio?
Ndio.
Kuna wasanii kadhaa wamepitia kwenye mikono ya Zuli.
Ya Zuli. Na sisi pia hapa kama Last Melodies.
Ndio.
Naomba Zuli utuangalie kidogo.
Zuli, angalia vijana wa Melody hao.
Ehe.
Vijana wa Zuli kabisa.
Anapeana certificate ile kwa Wazee FC. Wazee wameng'ang'ana ndugu yangu.
Wazee wameweza kujituma sana. Congratulations wazee.
Ehe.
Muongeze mazoezi.
Lakini kwa heshima na taadhima pia ningependa vile vile bado kumbakisha pale pale Bwana Zuli apeane certificate ya best player.
Naam. Ndio. Zuli wa Zuli Empire.
Ndio. Bwana Zuli, mimi sio best player, usinipe mimi. Ndio.
Wewe hauwezi kuwa best player.
Na huyu sasa wewe. Okay.
Huwezi bwana.
Best player si mwingine ni kijana Pascal Mbaru.
Naam. Kijana Pascal Mbar. Kijana mdogo lakini anaupiga mwingi.
Ndio. Ndio.
Makofi makofi kwa Pascal Mbaru.
Pascal Mbaru kijana mdogo sana.
Anapata pambaja kutoka kwa Zuli.
Zuli Empire. Na anapewa ushauri na Bwana Zuli.
Kiatu namba 11, nani itamwekea pesa yake ya kiatu?
Wewe una uhakika unavaa kiatu 11? Namba 7 bana.
Apate kiatu huyu kijana.
Huyu
2500 yake. Sawa, sasa hivi.
Hebu tangaza vizuri, hatujasikia hiyo bwana.
kutoka katika Zuli Empire, director mwenyewe Zuli anasema yeye ana mambo mingi, hapendi mambo ya wanasiasa yeye.
Naam. Ndio. Ndio.
Ni kusema na kutenda.
Na kutenda. Yaani kun fayakun.
Best player anapata zawadi ya kiatu.
Mercury. Ndio.
Unasikia viongozi wanakuambia uvae Mercury. Ndio. Si mtumba huu. Cheka cheka kidogo bana.
Kijana wa Tiger huyo.
Ndio. Pesa yake imeweza kutumwa moja kwa moja kwa director.
Makofi kwa kijana mdogo huyo.
Na tunamwahidi kwamba tarehe ngapi director atapata kiatu yake.
As soon as possible.
Tunasema na kutenda.
Kitaletwa.
Ile siku tutakaorudi hapa tarehe 1.
Huyo ni director.
Ndio maana tukasema
Amesema tarehe 1 wale wengine wakicheza ili wapate zawadi, kijana atakuwa na sasa tukiingia katika the most disciplined team.
no. Most disciplined team, timu yenye nidhamu,
Most disciplined team, tafadhali naomba msichukulie hii.
yani kimchezo mchezo.
Ndio. Wamefungwa, lakini wamefungwa na heshima zao.
Ndio.
Tunasema unakufa lakini bado umenyonga tai.
Wamekufa na tai shingoni.
Ambao most disciplined team watakuwa wanapewa zawadi yao na sports coordinator wetu wa FIXTV,
Ndio. Sport coordinator mwenyewe ananyanyuka pale.
Bwana Lewis Makemba.
Lewis, wapi makofi ya Lewis Makemba?
Na ikiwa zawadi inawaendea vijana wa Tigers
Tigers FC wameonyesha nidhamu ya hali ya juu.
FC, wameonyesha tu nidhamu. Si tulisema kwamba nidhamu tunaiangalia sana.
Ndio.
So wewe usione umefika finali ukadhani wewe utapata zawadi zote, no.
Tunaiangazia sana. Ndio.
Ndio Tigers FC
Wanakwenda kuchukua zawadi yao Tigers FC kwa nidhamu walioionyesha.
ndio
Soka wamepiga na nidhamu wamedumisha.
waga inapeana ball na pump kwa wachezaji ambao wameibuka washindi wa pili, ili tuwasaidie msiende mpaka Mbungoni mujaze boli, mjaze hapa hapa. Lakini siku hizi bodaboda ni wengi mnajaza. Ningependa kumuinua si mwingine director
Naam.
wa pili, director nambari 2 huyo, lakini pia vile vile director nambari 1 katika Kaya International Band, si mwingine ni kijana Chile Chile Job Chilibasi Idi, apate kupeana zawadi za mshindi wa pili.
Ndio. Ndio. Na si mwingine ni nani? Chili Chili.
Lakini sana mi hupenda kwanza Job Chilibasi aongee kidogo.
Japo kwa dakika moja, haraka haraka, atupe neno moja.
Ndio
Asante sana. Kwa majina anaitwa Idi Job Chilibasi, kwa wale wanaonifahamu, nikiwa kiongozi wa Kaya International Band, vile vile pia director miongoni mwa directors of FIXTV. Nafurahi na niwapongeze tu kwa sababu ya mshikamano wenu na pia kulinda amani na kwa yote ambayo mmejitolea ili kuweza kufanikisha shughuli hii ya leo. Asanteni na karibuni sana.
hawimbi. Okay, sawa.
Hata kibwagizo.
Mshindi wa pili si anajijua? Mbungoni tafadhali njoni mchukue tu zawadi yenu.
Mbungoni FC.
Njoni bana, mumepiga boli bana.
Makofi kwa Mbungoni FC. Makofi kwa Mbungoni FC.
Hiyo ni zawadi ya Fix Media pamoja na FIXTV.
Pampu yenu kwa sababu ya mbio mbio na zile mvua za asubuhi iliweza kusahaulika ofisini, lakini kesho kijana anashuka mgongoni awapatie pampu yenu,
Insha Allah anachukua pampu maridadi kabisa.
Pampu ile ambayo inapaka ile gauge, si unajaza mpira tu.
Yeah. Mpaka mpira unalipuka.
Si ndio hapo sasa. Ujuzi wa hali ya juu, vijana wenyeji Pangani Strikers wataweza kupewa zawadi yao na director nambari 1, director wa Fix TV na Fix Media, si mwingine ni Robert Michael Fix.
Wapi makofi ya Pangani Strikers?
Yes, wakasikia vibaya huko kwao, wanaweza kupewa kwanza certificate yao, wanachukua pale certificate ya kwao, ndio.
Ngoja ngoja, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri. Kwanza
Ehe. Mkabidhi kijana moja, mkabidhi Makemba, ndio zawadi pale, mipira miwili.
maana zawadi bado zinamiminika.
Yes, yes, yes. Ehe.
Haya, kabidhi mipira uweze kupokea the silverware.
Na mpige zoezi zaidi, ikiwa ni mipira ya mikasa hiyo.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa.
Okay, sasa taratibu, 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 taratibu.
Pole pole. Wakati
Unajua mimi pia huwa napenda sana kushangilia washindi. Mko na anthem yenu, tupige basi, twende.
ewe Mola ibariki timu yetu ya Pangani, tuko hapa chale kuzishinda timu zote.
Wanakabidhiwa. Tuimbe tena, tuimbe tena hapa. Mimi nitawaimbisha, unajua mimi pia mwana kuimba. Okay, twende basi. Ewe Mola ibariki timu yetu ya Pangani. Okay, tuko hapa kiwanjani kuzishinda timu zote. Ewe Mola. Yes.
Asante sana.
Kujeni huko wachezaji mpate picha moja maridadi, mtoke kama mahandsome boys fulani. Tutashangilia pamoja bro, itapigwa ngoma, ndio mashabiki mtashangilia.
Na wewe ukae pembeni sije ukaharibu picha.
Hey. Ndio, ndio. Chi, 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 chiki, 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 chiki. Twende, twende, twende.
Pate picha moja maridadi.
Nikumbusha tu grand finale kule Rabai Kisurutini, Pangani FC ama Pangani Strikers na Mbungoni Strikers ama Mbungoni FC tunawasubiri sana.
Mkae vizuri tafadhali. Msiweke jamaa, msiweke jamaa.
Yes.
Kikombe kibebo juu hicho, kikombe kibebo juu kionekane tafadhali.
Aha.
Wale walio mbele wainame astes.
Walio mbele wainame kidogo ili picha zitoke nzuri zaidi.
Olunga, Olunga, twende chini Olunga, wacha kuzingua wewe.
Tumewafunga kwenye ground yetu.
Super sasa.
Eti tena
Kasikia vibaya huko kwenu.
tumewafunga na maplayer wa kwao.
Wakasikia vibaya huko kwao.
Eti
Wakasikia vibaya huko kwao.
ati
Wakasikia vibaya huko kwao.
hatuangalii majina wa kwao.
Wakasikia vibaya huko kwao.
Ati
Wakasikia vibaya huko kwao.
alafu wanasema wenyewe haikuwa rahisi bana.
Haikuwa rahisi.
Ndio.
Ni Mungu tu, ni Mungu tu. Wanasema ni Mungu tu na mazoezi kwa wingi, au sio jamaa? Mnakaribishwa kule Rabai Kisurutini kwa grand finale ambayo kwamba Mbungoni FC